Bana fresh shwari.
Kwa majina unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Isa Amiri Kilimo, mzee wa Ngija Ngija, sumu ile ile, kamishna babu la babu, unaweza kaniita kijoka kidogo, ndo maarufu zaidi.
Ndio. Ndio, kijoka kidogo. Tunaona kwamba umekuja kwa watani zenu hapa ambapo walikuwa wanafanya hafla yao ya kuhamasishana kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Wagenda Berlin wa kimataifa.
Yeah.
Vipi, kitu gani ambacho kimekuvutia kuhakikisha kwamba unajumuika nao?
Kwanza kabisa natakiwa kutambulika kama mimi ni kiongozi, Mimi ni katibu mwenezi wa chama cha mawakala na makarani mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo moja, nimekuja kama mshabiki wa wakali wa Terminal, maana hapa kuna wakali wa Terminal na wekundu wa Terminal. Kwa hiyo nimekuja kama wakali wa Terminal, mshabiki wa Yanga kindakindaki. Jambo lilofanyika ni zuri kwa uzinduzi, kwa sababu wenzetu wanaelekea mbele sasa kwa ajili ya soka. Sisi tunawapongeza, ni jambo zuri na sio jambo baya. Hakuna haja ya kuleta ushabiki. Mpira unahitaji support. Lazima tusapotiane soka. Kama tunaweza kushabikia timu za nje zisonge, hakuna sababu ya kuto kuishabikia Yanga ya Simba kuendelea kusonga. Mapungufu yetu yaendelee kwenye ligi, lakini mbele tupeane support.
Ndio. Kwa hiyo unawachukulia vipi wale ambao mashabiki wenzako wanaoenda kuwasupport labda kuwapokea wageni wanapocheza labda na Simba?
Unajua kila mtu ana matakwa yake katika soka. Kumpokea mgeni anayekuja ni tabia ya mtu na ni hulka pia. Lakini kitu kingine pia kwenye soka hakibomoi, kwenye soka hakibomoi bali kinajenga. Kwa hiyo inawezekana kwenda kuwapokea wageni ikawa inaleta hamasa pia katika soka. Tukikaa kimya pia haileti hamasa. Kama tukiwa kimya, ni lazima watu watoke wakapokee wageni ili ilete hamasa. Wakati mwingine nchi haitakiwi kutulia sana, Maana Waswahili wanasema ukitaka kujua umuhimu wa kisigino kwenye ndala mbovu. Sasa utajuaje kama hujatumia? Sio, umeelewa? Kwa kutoka kupokea wageni ni moja ya hamasa na inaweza inaongeza pia chachu ya ushabiki. Kwa tusiwaone pia kwamba ni wabaya, tuwaone kwamba wako vizuri na wanafanya kitu kizuri pia. Maana hata uwanjani wanakuja, wanaingia, wanatazama soka. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Wakati umekaa hapa walikuwa wanapiga vijembe, wanapiga madongo, walitoa wasifu wenu. Kwa maana mtoto alizaliwa Jangwani akaenda kufia Nigeria. Ulikuwa unajisikiaje? Wanasema mnacheza mechi nyingi za kirafiki.
Kaka, kufa ni kufa. Kasoro akifa kuku naye kafa, lakini anaonekana kama hana umuhimu. Yule ni mwenyekiti na yule ni msemaji wa klabu. Ana haki ya kuzungumza kile ambacho anakiona, kwa sababu mtu wa hamasa na ni mtu anaeneza lolote analoliona yeye. Kwa hiyo mimi nashukuru kazungumza kitu si kibaya. Kusema kwamba kama watoto wa Jangwani na nini na nini ni moja ya utani katika soka.
Mnastahili kifo kile katika mazingira halisi ya mpira.
Hapana, sisi tunataniana sana. Sio hivyo tu, hata kama angezungumza mengine hatupaswi kuchukiana. Kwa sababu soka halimaanishi kwamba uso sio ngumi, maana hata ngumi wenyewe watu wanadundana na bado kesho wanapeana mikono, wanaendelea na shughuli. Kwa kazungumza mwenyekiti nimemsikia, amezungumza pia msemaji nimemsikia, lakini sasa ninyanyuke nipigane? Hapana, soka haliko hivyo. Inabidi tukubali kile ambacho kinazungumzwa, japo kinawezekana kama kimeniumiza kwenye moyo wangu, lakini kinaumiza alafu kinaondoka. Baadaye tunaendelea na mambo mengine. Lakini siwezi kumnunia Ahmed Ally kwa sababu amezungumza, wakati kesho na kesho kutwa sisi wanayanga tuna jambo letu, pengine Manara anaongeza mke wa pili, labda tunamwalika Ahmed Ally anakuja. Manara si Muislamu, anaweza kuongeza mke wa pili na tukamwita Ahmed Ally, Murtaza Mangungu na wakaja tukahudhuria.
Vipi Simba kesho kutwa unaonaje, anaweza kuibuka na ushindi?
Kushinda ni jambo lingine. Lakini kwanza jitihada, waonyeshe jitihada, alafu kushinda ni jambo jingine.
Si wapo kwa Mkapa?
Yaani hata kama angekuwa kwa Nyerere, ndio nasema jitihada ni muhimu zaidi, alafu kushinda ni jambo jingine. Sio kama nitakuwa nimeeleweka. Yaani huwezi kushinda kama hujafanya jitihada za aina yoyote. Kwa lazima ufanye jitihada ili uweze kushinda. Kwa hiyo mimi niseme tu wanangu wa Simba, nimewapongeza kwa kitu ambacho mmekifanya wakali wa Terminal, lakini pia msisahau wenenu Manyoya, tunakuja tukichukua ligi lili kombe letu.
Mtafanya nini?
Yaani jambo ambalo tutalifanya watastuka. Kwa sababu mimi peke yangu tu hapa nilifanya jambo na walihamaki. Kwa hiyo siamini nikija kushikana na wanayanga wenzangu na tukaja kufanya jambo letu siku ya ligi, ili litakuwa dogo. Tanzania inaweza ikasimama. Tunaweza tukamwalika Mama Samia. Sio unajua Mama Samia mwenetu.
Rais wa nchi hana shaka tunaweza tukamwalika.
Lakini mbona anavaa mtandio mwekundu kama mwanenu?
Ni zile sasa ni protocol za kinchi. Iwe hivyo na ibaki hivyo. Lakini tukizungumza kwamba hawezi kuacha sasa kuvaa mtandio mwekundu akavae wa Yanga, hapana. Ila abaki kwenye protocol kama rais wa nchi, lakini tunaamini rais wetu tunaweza tukamwalika katika jambo kubwa ambalo tunalifikiria, na kupitia uongozi wetu ulioko juu tunaweza kufanya hivyo. Sisi ni wakubwa kaka, pamoja na kwamba wao wamesema ni wakubwa, lakini sisi ni wakubwa pia, tena ni wakubwa zaidi. Maanake ukitazama tunaongoza kwa kila kitu hapa Tanzania. Ukitazama tazama ninavyong'ara mimi ni tofauti na wanavyong'ara wao. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba mimi bado ni mkubwa. Wewe hebu angalia tu nikunong'oneze, wana jezi yao hapa imepauka utafikiri nini? Angalia jezi yangu nilovaa mimi inawaka.
Imepakwa kama nini? Imepakwa Gunzi la mahindi.
Kama gunzi la mahindi. Kama gunzi la mahindi usije ukawaambia, lakini ndio hivyo. Umeelewa? Kikubwa tumeshiriki kwa pamoja, tumecheka, au sio bwana? Tumekunywa na vyoda, isipokuwa hii ya kwao moja sijaitumia. Ila champagne nimetumia. Ila hii nyewe nani? Sijatumia, wanisamee.
Shukrani.
Hayo nashukuru pia msemaji amenipa hela ya chai asubuhi 20,000, inanitosha hii.
Inaonyesha ni undugu.
Ni moja ya upendo, ni moja ya upendo, tumepeana mikono na mengine mengi. Kwa nini kesho nimuone nimchukie? Afu tasnia, unajua mtu ametoka kwenye tasnia ya habari.
Unamkubali utendaji wake.
Namkubali pia kwenye kitu ya utendaji wake. Kwa hiyo tubaki kuwa wamoja, tujenge nyumba moja, kisha baadaye tuone namna ya kuibomoa kwenye ligi. Tujenge nyumba hii, lakini kwenye ligi tuone namna gani ya kuifumua. Mimi ukiniuliza kuhusu swala la ligi, hawa nitabomoana nao. Na kejeli zimo, lakini kwenye kimataifa tuache waende, na waombea kheri, Mwenyezi Mungu awajalie washinde walau goli moja tu. Kule si wamesuluhu, basi wapate hata moja, ionekane ni nyumbani, tumejitahidi. Ila sasa mwalimu asije akapanga kikosi chake kama kile alichoanzisha kule. Muzamiru akanani pale? Hapana. Kidogo mwalimu atazame na hata angekuwa kiundo, yani kiungo nini anaweza punda, hata angekuwa kuku.
Mzamiru si kiungo punda? Kiungo punda.
Lakini aangalie tu, nimesema apange safu iliyo bora, kwa hakika watashinda. Lakini mwalimu asiingize kikosi ili mradi kikosi, kwa sababu tunahitaji kwenda mbele. Basi mwalimu ajitahidi kufanya kitu kilichokuwa bora ili tuweze kufanya jitihada. Kwa hizi propaganda za maneno ya 7, 8, 9, mimi nafikiri zingeisha, ingekuwa ni bora. Tuweke tu maximum ya kusema bana Simba washinde goli 2, goli 1. At least ni nyumbani, tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Kila.